Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania Gervas Nyaisonga amevitaka vyuo vikuu vishiriki vya kanisa kupaza sauti kwa watu ya kilio cha wahitaji hususan kwa wanafunzi waliokosa mkopo wa elimu ya juu. Nyaisonga ameyasema hayo Aprili 26, 2022 wakati wa uzinduzi wa mfuko wa udhamini wa elimu ya juu kwa wanafunzi sita waliofadhiliwa na mdau wa maendeleo mkoa wa Mbeya na mkurugenzi wa shule ya Paradise na Patrick Mission Ndele Mwaselela.
Hii inaumiza, ila inawezekana ni kwa sababu pia wanalia peke yao, yaani wanajua walimu sababu wanawapenda wanafunzi wao na yeye mwenyewe analia na wanafunzi wenzake ambao wanasema huyu alikuwa mwenzetu tunasaidiana, sasa anaondoka. Sasa tunahitaji nitoe wito, chuo msiache kushirikisha watu, kwa sababu ni kama unakipazia sauti, unaweka kipaza sauti kwenye kilio cha mhitaji. Kwa hiyo hiyo sio kosa wala sio kumdhalilisha, unajitahidi kuleta ufumbuzi. Kwa chuo msiache wanafunzi ambao wanahitaji kweli, muwazungumzie, muwasemee. Hata mimi kule na wanafunzi wangu wanaosoma, wapo wazazi watu wazima wanaokuja anasema mimi naomba mmoja nimsomeshe. Hata waseminari wetu ana wazazi na lakini mtu mmoja anasema mimi sikujaliwa mtoto wa kwenda kwa ajili ya upadre, lakini naomba baba askofu nipe seminari moja, mimi nihangaike naye, akifika ndaona nimeshiriki na mimi kumtengeneza padri mmoja. Yule tajiri wa hapo nafikiri wa hapo niliona clip moja alipoulizwa, walipomuuliza nani tajiri zaidi duniani, akasema sio mimi, yupo mwingine. Walishangaa wale waliomuuliza kwa sababu takwimu zilikuwa zinaonyesha yeye ndio tajiri kuliko wote. Akasema hapana, sio mimi, yuko mwingine. Yupi? Akamtaja muuza magazeti ambaye alikuwa alimpa gazeti mara ya kwanza bure, akampa mara ya pili, na huko fursa zikafunguka, baadaye akawa tajiri. Alipotajirika akaenda kumpa zawadi yule, akasema a, haitafanana na niliyokupa mimi. Wewe sasa unanipa ziada ya utajiri wako, mimi nikupa katika umaskini wangu. Sasa nafikiri napata fundisho fulani, hakuna asiye na cha kutoa. Na hakika leo tulikuwa kwenye kikao, management ya chuo imetuambia wapo wanafunzi hapa chuo chetu na vyuo vingine ambaye analazimika kuahirisha mwaka kwa sababu amekosa ada, analazimika kujifuta wanafunzi kwa sababu ameshaona uwezekano wa kupata ada mwaka unaofuata haupo.
Kwa upande wake Ndele Mwaselela amesema ametoa udhamini kwa wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali na sasa amedhamini wanafunzi sita wa chuo cha Sauti Mbeya na kukabidhi hundi ya shilingi milioni 6.
Mara ya kwanza wameapply, mara ya pili baba askofu wamejaribu na serikali yake hapa, wamejaribu kusukuma, bado hawa watoto hawakupata hiyo fursa. Basi tukasema kwamba basi kwa sababu tumeridhika moja kwa moja tuwalipie, tuanze kulipia. Baba Askofu, mimi nimeshasomesha watoto 500 mpaka leo wakiwemo wa vyuo vikuu. Kwa hiyo hapa nazindua tu rasmi, nimepata tu heshima ya kuja kwako, lakini mwendelezo huu wengine wanafanya kazi vyuo vikuu sasa hivi wako wanafanya kazi. Huu ni wito wangu mimi binafsi, na niliambiwa mtu asiniige kwa sababu akiniiga ataumia. Huu ni wito kama wito wenu wa upadri, wito wenu asige kabisa, kwa sababu haya mambo kama alivyosema Mwakipesile, ukiiga utaanza kujihukumu. Ni kazi sana kuiga wito wa kutolea. Ukisoma hata kwenye maandiko ni kazi sana. Huu ni wito ambao anapewa mtu moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Kazi ya Mungu, hata watoto wakifeli wataenda huko wanaweza katenda dhambi. Leo hii wakifanya vizuri, manake wanaweza kaja kuwa viongozi wazuri wa serikali na wakatumika vizuri kwenye serikali, tukapata viongozi wazuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Tutaanza na hawa watoto sita kwa hapa. Nimesema mwaka huu tutafanya hapa. Tulishasomesha University of Dar es Salaam. Nitaka nimwambie Profesa Nangise, bahati mbaya ameondoka, lakini anafahamu. Nishasomesha University of Dar es Salaam watoto zaidi ya 15 kwa ada moja kwa moja ambayo tumelipa pale. Na wenyewe nakuja, mtoto amefaulu vizuri, ameenda pale ameapply, ime reject zile application. Anaenda mara pili na reject application. Sasa hawezi kukaa nyumbani, ni lazima tuwapelekee ada moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, sio kwamba tuna fedha sana. Hapana, tuna wito sana.
Mwanafunzi aliyenufaika na udhamini wa masomo kwa mwaka wa kwanza chuoni hapo, Gladys Sanga, amesema anashukuru udhamini wa masomo na ameahidi kufanya vizuri katika kusoma kwake.
Hapa KUCOM ambao mfadhili ameona ni vyema akatusaidia katika kusoma hapa pamoja na ada na mambo mengine yote yanayohusu elimu tunayoipata hapa, na kushukuru mkuu wa chuo na serikali yote iliyopo hapa, na kushukuru mheshimiwa mfadhili na viongozi wengine. Hatuna mengi zaidi ya kusema, lakini tunashukuru sana kwa sababu ni jicho la pekee sana ambalo limetuona sisi wanafunzi ambao tupo hapa. Ni wengi ambao wanakutana na changamoto hii ya kulipa ada ili waweze kutimiza ndoto zao.